Jehova Mungu, tunasema tena asante kwa ulinzi na uchungaji ambao umetulinda Bwana na kutufikisha tena kuiona siku ya leo. Ni jambo kubwa sana kwa maisha yetu ya kiroho, sababu umetupatia neema hii kuamka tu Bwana na kuiona asubuhi ya leo ni jambo kubwa sana kwa maisha yetu ya kiroho. Ndio maana tunalitukuza jina lako na kusema asante, sababu watosha tena waenea. Tunaenda acha programu hii ya leo mikononi mwako Bwana, uende kuwa pamoja nasi, hata yule ambao Bwana atatazama Bwana neno hii kwenye TV Bwana, acha limubariki na limsaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Amen. Ndiyo, ni mtumishi wako wa Mungu Claude Mganza Israel kutoka DRC Congo, katika province ya Sud Kivu, vile na teritwari ya Uvira, katika komine yetu ya Kiliba Sikreri, ndani ya kanisa la EEBCO, Eglise Evangelique de la Bonne Nouvelle au Congo. Ni kanisa ambayo inahusika na utangazaji wa habari njema zaidi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana, tunakuwa tena kwenye TV yetu ya hapa kwetu Kiliba Sikreri Ondes, inayoitwa Isopo TV kwenye Radio Ondese FM, ili tena twende tuongee na kukupatia tena neno na chakula cha roho katika kipindi hiki cha siku ya leo. Basi bila kukawia, tutaenda kuomba Mungu katika hali ya kwenda kusikia neno. Baba, tunasema asante, tunashukuru kwa neno la siku ya leo. Mtumie tena mtumishi wako katika viwango vikubwa vya kiroho. Nguvu za Roho Mtakatifu imwezeshe na kumsaidia. Mamlaka ya giza isingelipata nafasi juu ya maisha ya kila mmoja. Acha vile vile Bwana, yule ambaye atasikiliza na kuona Bwana neno la siku ya leo limsaidie katika safari ya kwenda mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndiyo, tunaendelea na neno letu. Biblia inasema Mungu hazihakiwi. Usijiulize tunazungumzia neno gani. Neno tunalozungumza siku ya leo inasema malipo yote iko hapa hapa chini duniani. Ndio neno ya siku ya leo. Kila kitu ambacho utafanya, ikuwe busiku, ikuwe mchana, ikuwe na miaka, ikuwe na miezi, ikuwe na siku, ikuwe na wiki, ndugu yangu, malipo yote ni hapa chini ya jua. Ingawa utatendea mwenzako mabaya, ingawa utatendea mwenzako mazuri, ile ile kama ni mazuri, kama ni mabaya, utalipwa. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura 6 mstari wake wa 7 hadi 8, Mungu hazihakiwi. Kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kumdhihaki Mungu. Mpendo unayenisikia, baba unayenifuata, mama unayenifuata kwa siku ya leo, bila kusahau ndugu zangu wote mnaonifuata, Wakristo, wachungaji, watumishi, Mungu hawezi kudhihakiwa. Hawezi kumdhihaki Mungu. Chochote apandacho mtu, hautapanda maragi utarajie kuvuna mahindi, hautapanda maole utarajie kuvuna maboga. Yaani kila kitu ambacho utapanda nicho kitu utavuna. Ndio maana akasema chochote ambacho unapanda utakivuna kesho. Sasa Biblia inasema wale ambao watapanda katika roho watavuna uzima wa milele, lakini wale ambao watapanda katika mwili, mtarajie katika mwili kuvuna. Leo hali ya mwili inapeleka watu wengi sana, anasa inabeba watu wengi sana sana katika dunia leo. Watu wanaacha Mungu. Kuna wengine walikuwa Wakristo wakati wangali kumakwao, lakini walipotoka na kuenda nafasi zingine wanageuka wapagani wa ngazi za juu. Sasa Biblia iko nasema vizuri ya kama wale ambao watapanda kwa mwili, katika mwili wao watavuna. Na wewe niko nakuzungumzia siku ya leo, penda ambiance. Niko napenda sana ambiance. Shetani anaweza kutia, unasema na uko kutope, kumbe shetani iko na reserve kukutia matope kesho.
Unaweza sema sa ambiance iko bien, kumbi kesho ambulance itakubeba. Kumi napenda nizungumuze na wewe kwa siku ya leo ya kama vitu yote venye uko napanda utabivuna kesho. Kila kitu ambacho utapanda utakivuna kesho. Utendee mwenzako mabaya. Leo kuna watu ambao wanatia hata mablokaje kwa maisha ya watu wengine, wengine wanafunga maisha ya watu wengine katika hali ya ushirikina. Kuna wengine wanapana hata na kutegeana, unategea ndugu yako vitu ambavyo vitamwangamiza. Wengine wanapana mapwazo, sumu gisi unataka, hakuna shida. Lakini niko nakwambia kitu moja, upande tu, kesho utayavuna, na sio utavuna, utajishikilia wewe peke. Ndio maana Biblia iko nasema katika kitabu cha Ufunuo ya kama mwenye kuzulumu hazidi kuzulumu, mwenye kuchafuka hazidi kuchafuka, na mtenda haki hazidi kutenda haki. Lakini niko nakwambia kitu moja, utakivuna kesho. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 41 mstari wake wa 25. Kitabu cha Mwanzo, tusikie Biblia inasema nini. Mwanzo 41. Biblia inasema hivi mpendwa, Mwanzo 41 mstari wake wa 25. YUSUFU akamwambia PHARAOH ndoto yake. Mungu amemwonyesha PHARAOH atakayofanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, naye masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo alivyomwambia PHARAOH, na kwamba Mungu amemwonyesha PHARAOH atakayofanya hivi karibu. Amen. YUSUFU alikuwa gerezani. Unajua, Mungu akamwambia YUSUFU, utainuliwa. YUSUFU akafurahia ndoto ya elevation, akafurahia ndoto ya kuinuliwa. Me Mungu akamficha YUSUFU parcours ya ile elevation. Kwa uko nasikia, Dieu montre elevation mais il cache le parcours. Mungu anaweza kuonesha kuinuliwa, me atakuficha mapito ya kuinuliwa. YUSUFU Mungu akamficha mapito ya kuinuliwa. Mungu akumwonesha YUSUFU kama atauzishiwa. Mungu akumwonesha YUSUFU mke wa Potifa. Mungu akumwonesha YUSUFU gereza. Me Mungu anamwonesha tu YUSUFU utainuliwa. Sasa YUSUFU akajikuta yuko gerezani. Na wakati yenye yuko gerezani, kiukweli akakuta wafungwa wawili. YUSUFU, uko nasikia, mtoto wa ahadi anakuwa anafaidisha watu na yeye hayafaidika. Ile ni ngazi za kiroho. Unaweza faidisha na kuinua wengine, mewe hautainuka. Unaweza jikuta uko naombea wengine baraka, wanabarikiwa, mewe hautabarikiwa, sababu yako ingali nyuma. Sasa Mungu anapendaka atembee na watu katika hali ya viwango pole pole. Usikimbilie maisha mpendwa, na usikuwe haraka sana. Sasa Mungu akamficha YUSUFU elevation yenye alimwambia, ile mapito yenye atapitia. YUSUFU akafurahia. YUSUFU anajikuta gerezani. Wakati YUSUFU alipojikuta gerezani, jambo ngumu sana. YUSUFU anaamuka asubuhi, anaanza tabiria wale wafungwa wawili. Anaambia wewe utafunguliwa, na senye utafunguliwa wewe utatoka unaenda nyumbani vizuri, lakini wewe utafunguliwa na watakutundika. Inapofika muda wakafunguliwa wale watu, yakatendeka kama jinsi YUSUFU alivyowatabiria. Sababu YUSUFU alikuwa na huduma ya ndoto na tafsiri ya ndoto. Wale wa jamaa wakati walimletea ndoto zao akazitafsiria na akawaonesha. Sasa mfalme PHARAOH akaota naye ndoto. Wakati PHARAOH alipoota ndoto, akaona katika ndoto ng'ombe saba za kugonda, na hizi ng'ombe saba za kugonda zinameza ng'ombe saba za munene, na sante ya hii ng'ombe saba kugonda ikabakia vile vile. Sa mfalme akachanganyikiwa, Alipoamka asubuhi, akaita wachawi, akaita walozi, akaita bakspere bale bote benye make. Nikagundua kumbi kuko batu wanaweza kuwa balozi mebiko na adresse. Mwai mji mlikuwa balozi balikuwa na adresse. Banafika pa ulize eske mama unaweza hiyo tafsiri ndoto? Ase ndio ndeza jikaza na siko mi peke. Tuko na voisin yangu hapa naye anakuwa kama ile huduma. Ah, unaona ni watu wiko na adresse mwile huduma yao ya kichawi. Sasa balifika kwa mfalme, sasa balifika mbele ya PHARAOH. PHARAOH na baelezea ndoto. Bo peke kwanza wakakuwa désolé, bo peke akaona no, hivi vitu viko nguvu. Musianse havikwaki, ng'ombe haiwezi meza ingine ng'ombe. Batu bale bachawi balozi benye kutafsiri ndoto na kuijua bakaona nono, kwanza hivi vitu vinatushinda. Lakini mtu akatoka akamwambia PHARAOH, hakuna mtu ambaye alinitabiria wakati nilikuwa gerezani. Sikia nikwambie mpendwa, malipo inakuwa hapa chini ya jua. Mungu akipenda akulipe atakulipa tu. Wewe uende polepole, ingawa siku zitaisha, ingawa siku zitakawia, lakini Mungu akilipa analipaka. Sa Biblia inasema kama wakati yenye balimwambia kuwa mtu mimi alinitabiria nilipokuwa gerezani, tukienda mwita, sikia, hata ule mfungwa mwenyewe alifunguliwa akagundua se anajaa roho ya miungu mitakatifu. Wakaenda wakamuita YUSUFU, akaenda na ile manguo yake ya mavazi ya gereza mpaka gisi alifika mbele ya mfalme. Basi tuendelea tu, tungali na somo, tutaendelea na somo vizuri sana. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na somo, tutaendelea. Acha tusikie kwanza mziki kidogo, Wakati alipofika sasa mbele ya mfalme, mbele ya kufika mbele ya PHARAOH mfalme, inabidi ushuke chini, na wakati unaposhuka chini useme mfalme uishi milele. Sasa YUSUFU akakata, akamwambia bona wewe haushuke kunishuhudia, asewa kuabudiwa ni Mungu mmoja tu. Kagundua huyu ni prisonnier tena iko vraiment impoli. Ase ndo atatafsiri ndoto yako. Hata kama maisha itakatala, niligundua vitu vimoja sana hapa. Ingawa maisha itakatala, ndugu yangu unayenifuata, usijishushe sana kubatu, usijione kawa ndo wa mwisho sana. Kuna watu ambao wanafanya wanadamu wenzao kuwa kinga yao. Orke Biblia inasema alaaniwe amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake. So unajikuta mtu anajishusha sana, anajimilie mbele ya mtu juu ya anashuhudia mtu juu ya mali yenye uko nayo, unapenda bakuadore, unapenda juu ulifanyikiwa kidogo, watu wajishushe sana kwako. Me YUSUFU alikuwa na position malgré maisha takatala, kwa na msimamo. Msimamo unasaidia mtu sana mwali ya kiroho. Leo kuko watu leo wanashindwa hata kuwa na msimamo katika hali ya Kikristo. Mtu Mkristo mwana msimamo ndio ule wa kubadilisha badilisha makanisa. Niko nakwambia sasa mimi niliama mwele kanisa, batu wanapenda cheo. Hapana, mwenye anama kanisa ndo anapenda cheo. Wewe mwenyewe ulitoka ndo unapenda cheo. Sasa Mkristo mwana position na makamaka kanisa, aende huku aende huku aende huku. Me YUSUFU malgré alikuwa prisonnier na iko na mavazi ya gereza, me akujishusha mbele ya nani? Mbele ya PHARAOH. Bo akamwambia ndoto nililota ni ng'ombe saba ya kugonda inameza ng'ombe saba ya munene, lakini sante ya hizo hizo ng'ombe ikabakia vile vile. Wakati alipofuata na kusikia ile, YUSUFU wanamuuliza eske una uwezo kabisa kutafsiri ndoto? Akasema haiko mimi. Unajua, ingawa una huduma na karama, usijisifu sana mbele ya watu, usijioneshe sana mbele ya watu. YUSUFU akujitukuza, akatukuza Mungu. Haiko mimi ninayetafsiri ndoto, lakini ni Mungu anayetumika ndani yangu. Biblia inasema ya kama wakati YUSUFU alipomaliza akamwanza mtafsiria ndoto, akaambia ile miaka 7 ya kugonda ni miaka 7 ya njala, yenye njala itakuwa mingi sana hapa Misri. Ila hii miaka 7 ya ng'ombe za munene, ile ng'ombe 7 ya munene ni miaka 7 ya shibe ya chakula. Sasa utafute mtu mwenye iko na akili, Ule mtu mwenyeko na akili juu hayue gisi saa yenye njale taingia mwa hii miaka 7, hayue gisi atagérer hii chakula. Ah! Sikia, napenda sana hapa jibu la PHARAOH, akasema na hakuna mwengine ambaye anaweza weza, ni wewe. YUSUFU alikuwa pale pale akapata promotion ya kukuwa premier ministre wa charge na économie, waziri wa mambo ya chakula pale pale. Sio kama parcours ya YUSUFU pour que afikie pale, ilibidi kwanza ashinde majaribu. Majaribu naweza inuka ku maisha yako, si kusema kama ile jaribu inakuya juu ikuangamize, ile jaribu inakuya juu ukufe. Kuna jaribu zingine zinaimiza mtu. Nilizungumza hata siku moja kanisani, naonesha watu, mtu mmoja anakuta chura njia. Sasa ile chura isaanza angalia kwenye mai iko na kwenye iko inachokea pale, orke mai inakuwa karibu juu chura ifike kumai ipumuzike mule. Sa mtu mweko anapita munjia, anakamata chura anaipiga kipasi. Chura nasema Bwana asifiwe sana, nashukuru sana ndugu yangu, sijali kipasi unanipiga, mimi nafurahia sana unaniongezea mwendo. Na kuwa mtu unaweza waza kama iko na kubuskilia ama iko na kukosesha amani, kumbi iko napenda akufikishe kudestine yako, iko napenda akufikishe kubaraka zako. Kuko mtu anaweza kuinukia na geuka kikwazo kwako, wa majaribu inaweza kuinukia sana, si kusema juu ukufe, kumbi kufikishe kubaraka yako. YUSUFU alikuwa avant midi prisonnier, après midi akakuwa premier ministre. Mfalme sasa anamuuliza sasa, YUSUFU, ulisaoa? Napenda sana pale. YUSUFU alikuwa na majibu za mzuri sana. Ase sasa ningeoya mprizo baba. Ase sai sai hawezi kuwa premier ministre wa charge na économie ya chakula na ukuwe célibataire. Chagula mwaba watu yote wenye unaona hapa, nani mwenye atakuwa mke wako? Ikikuwa wewe unaweza fani. Kama kulikuwa banamke pale naye kila mtu alianza inua shingo. Unaiwa promotion ama elevation ya mtu ama cheo ya mtu inafaka mtu heshimike. Habakuangalia YUSUFU anavala mavazi iko alikuwa anavala tenue ya baprisonnier, alikuwa condamné, mais condamnation ikamleta mpaka kunyumba ya PHARAOH. Sasa pale abakuangalia manguo ya YUSUFU, abakuangalia hali ya YUSUFU, mebalisikia banaona sasa cheo yenye anapata. Wana kama nikikuwa mke wa huyu sasa, ingelikuwa ni wewe ungifaa angishota kidole hivi kwenye kuko wale wanawake, kila mtu angeinua shingo na kwa mie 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 mie. Je, nini? YUSUFU alisapata promotion. Hata kama ukuwe na sura ya mubaya, ukuwe na wa mfupi sana, ukuwe na kichwa iko sawa vile ulifaka accident na gari ya misisi, mais frère, kama tuko na pesa batakuita tonton, batakuita chéri. Aone mwanamke fanya tu expérience, mwanamke mwenye haiko nakula mzuri munyumba, atakuvimbia, atakwazikia na hauna naye problème, atakwambia karibu mpaka saa ulikia na sachet au siku limupa ration ndo tuna anachangamuka. Sasa YUSUFU akapata promotion. Sasa nilitaka nizungumuze hapa mema yenye uko natenda. Hii ndio tuko tunasema malipo yote ni hapa chini ya jua. YUSUFU ingawa walimtendea mabaya, kitu préoccupation sasa yenye nataka ni conclure yako nikuoneshe nini litokea. YUSUFU anaanza churuza, anaanza gérer machakula. Bandugu yabo kule kwabo njale naingia, banakuwa nakia uza chakula pale Misri. Saba nauza chakula, YUSUFU anawapatia chakula ya mingi na anabatilia na ile pesa yabo ndani ya ile mfuko yenye balikia ndani. Sa bale batu baisa sababu YUSUFU, mais YUSUFU anayua bani bandugu yangu. Sikia nikwambie ndugu yangu, sikia nikwambie neno hii ni neno yenye iko très profond. Kuna mtu ambaye alikutendea mabaya atasababu, mais wewe mwenyewe ulitendewa mabaya hautasahabu ile mabaya. YUSUFU bandugu yake anabajua, mais bandugu yake abakumbuke tena na kumjua YUSUFU. Balisema kwa baba yabo Yakobo kama YUSUFU alikufa, kumbe YUSUFU hakukufaka. Sa ikafika kipindi banafika kunyumba, banaangalia sasa, no papa, bona shie biko tunafaa tulienda uza bakatupatia chakula ya mingi kushinda franga zetu, na franga tena tunakia zikuta mwa hii chakula yetu yenye tulikuwa tunapeleka. Sisi siyue ni nini siyue sielewe. Sa ikafika kipindi yenye wakati balikuya tena YUSUFU tena akarépliquer vile vile na akapatia chakula ya mingi na akabatilia ile pesa Mungu. Kisha kesho saba alirudia tour ya tatu, anabaambia Mujikaze sana, amutenda mbio, mtakula na mie chakula ya 12. Ah! Akasema hata sio tutakula na ministre waziri, tutakula naye yaye eski atenda tuwa uwana. Ilipofika saa 6 anatuma watumwa wake, muite wale watu wakuje. Walipofika pale wanaanza kula, bote wanafurahi, Birubeni, Biyuda biko chakula pale na makirda biko vinakula. Anaanza bauliza sasa, hivi mnakwaka wangapi mwenu na biko vinakula, munakwaka wangapi mwenu? Ase tuko otan na mwenzetu mwa ndugu yetu mwa mdogo yetu, nyama ilimukulaka na akakufa. Umwe akasema hapana, kufaka tulimuzishaka. Bakaanza jicontredire wote bawili. Akasema ah, asante sana. Sasa baba yenu jinake nani? Akafanya semblant. Napenda sana YUSUFU pale, akafanya semblant kama abajue, kumbe yeye anabayua nabo abayue tena YUSUFU. Ase baba yetu ni Yakobo. Ah, sawa sawa. Akamwambia sasa baba yenu iko bien? Ase ndio, baba yetu Yakobo iko bien sana. Asema ule mtu mwenyewe mnasema ndugu yenu alikufaka, akukufaka. Kama mnasema ule ndugu yenu alikufaka, iko mulimuzishaka, mulitarajia kwake mabaya, lakini Mungu akatarajia kwake mema. Ah, nilipenda sana ile phrase pale. Na ule ndugu iko anaishi. Eske ingelikuwa wewe appétit ya chakula haianza isha? Appétit ya chakula inaanza enda naisha. Eske utakuwa na courage ya kula tena? Saa alitosha couronne kukichwa, anatosha ya ndoto yenye alibambiaka ya, aseme naona tuko shambani, mifuko yenu inashuka sana. Akapita, bote bakapita na shuka chini, bakapiga magoti mbele ya YUSUFU. Aseme, oh, ndugu yetu. Hapa ni kusema nini ndugu yangu? Balilipiwa, balilipiwa. Na usitarajie mtu mwenyewe anakutendea mabaya na wewe umtendee mabaya. Ah, ah. Malipo yote kwa hapa chini ya jua, hata miaka ipite, siku zipite, malipo yote ni hapa hapa chini ya jua. Ndakuachia tu andiko moja ambao tenda soma hata nyumbani, wakati utakuwa ukifuata Isopo TV, utakuwa ukifuata hili neno, utamalizia na andiko ya conclusion iko mkitabu ya Esta. Esta sura 6 mstari wake wa kwanza hadi 10. Utasikia habari za mfalme Asuero pamoja na Mordekai. Usikie gisi vitu vinakuwaka. Huyu Esta huyu alikuwa anaishi kwa Mordekai. Huyu Mordekai ni myomba yake na Esta. Sasa wakati Esta alipata neema ya kukuwa malikia, Mordekai akasema, hivi mtoto na mimi ndo niliishi naye, babake yatima wa watu, mimi ndo namkomalisha. Mimi na hiyo mtoto hata nima promotion. Na mimi naweza kuwa hata ministre mwa nchi. Na mimi naweza julikana sana mwa nchi. Juu mwipo yangu ndo anakuwa malikia na mimi nafanyikiwa. Cha ajabu, olie sasa akamate Mordekai na valeur, anenda mutia zamu wa mulango. Unaelewa pale? Pale akamate myombake na valeur, anaenda mutia zamu wa mlango. Mimi nilipenda nikuachie conclusion, sa utaisoma sana, utaelewa mengi. Na mimi najua Roho Mtakatifu itakusaidia mengi. Mungu akubariki sana. Alikuwa mtumishi wako wa Mungu Claude Muganza Israeli toka DRC Congo, katika province ya Sud Kivu, vile na territoire ya Uvira, commune yetu ya Kiliba ama cité ya Kiliba, Sucrerie, na kuwa kwenye kanisa la EEBCO, Église Évangélique de la Bonne Nouvelle au Congo. Mungu akubariki sana. Ukinitafuta namba zangu kabisa ni 097 13 51 687. WhatsApp ni +243 89 61 94 092. Mungu akutie nguvu. Acha tuombe Mungu kwa kumaliza. Yehova Mungu, tunasema asante Baba. Bariki kila mmoja ambaye anafuata neno hili, limsaidie katika safari ya kwenda mbinguni, limfunze mengi ya kujua kama inabidi tutende mazuri chini ya jua, ili siku moja tuvune mazuri. Vile vile Bwana, tujifunze mambo mengi ya kujua jinsi ya kuishi na watu, sababu malipo yote ni hapa hapa chini ya jua. Mungu akutie nguvu na akubariki na akuwezeshe. Amen.